Mchanga likitokea Uwelezo liligonga gari la Skania na kuharibika sehemu ya mbele na dereva wake kupata majeraha na kukimbizwa hospitali kwa kupata matibabu.
Nilikuwa natoka zangu bandarini huko nakuja zangu kuleta container. Fika hapo Amani nishapinda hapo, nataka niingize ndani humu viwandani. Nishapinda hapo, nimeingia zangu ndani, nasubiri geti limefungwa hapo. Nasubiria geti lifunguliwe. Sijamaliza kufunguliwa geti hapa. Mwenyewe ndo sina wasi, nasubiri geti lifunguliwe nipate niingie zangu ndani. Nafika zangu hapo nasikia mfumo nini tu mshindo tu bop. Sasa kule mshindo naangalia huko chini container ndo inanipita kwenye gari na kuweza zake chini.
Nimeshuhudia kwa kutia ngao pale kumsaidia Maarifa kutoka. Nimeona hapa hapa tu baada ya kutoka hivi ndo nikamuona pale, ndo kaambia tia ngao pale tumvute. Sasa ndo tumtia ngao pale kuvuta kumtoa, ndo tukamtia kwenye gari akapelekwa hospitali.
Mkuu wa usalama barabarani wilaya ya Mjini ndugu Ramadhan Mohamed amesema ajali hiyo inatokana na uzembe uliofanyika na dereva wa gari hiyo, huku akiwataka madereva wengine kuzingatia sheria za barabarani.
Dhahiri shairi inaonyesha dhahiri kwamba dereva gari kubwa la mchanga hakuwa makini, kwa sababu sehemu ambayo imetokezea ajali hapa na upana, pana urefu wa kiasi ambacho karibu mita 100 na ambapo kitu kilichokuwa mbali alipaswa kukiona, na kama alikuwa makini angesubiri kidogo kwa kufunga breki, akahakikisha kwamba mwenye semi container lile na container lake anamalizia kuingia ndani na yeye anapita.
Nikiripoti ni Bahati Ahmad wa ZBC.